Waziri wa ulinzi wa Ukraine anasema Urusi inaandaa mashambulizi mapya makubwa na kuonywa huenda yakaanza mapema Februari 24. Mamia ya maafisa wa polisi kaskazini magharibi mwa Pakistan wafanya maandamano wakitaka uchunguzi wa kuaminika juu ya mashambulizi ya wenzao ya hivi karibuni. Na katika gumzo tunaangalia nini kifanyike ili kulinda hali na usalama wa fedha za umma katika nchi za Afrika Mashariki.
Sasa kama tunakuja kusikia kwamba kuna hela zimetoka nje ya nchi, kuna kama 10% ambayo inaweza kuwa inachezewa. Watu wanacheza na mitandao, watu wanacheza pia kufanya kazi na watu wa benki kuibia umma.
Alhamisi hii leo msikilizaji, ya Februari 2. Karibu tuanze na taarifa hii ambapo Ukraine imedai Urusi inapanga kufanya mashambulizi makali na kuonya kwamba yanaweza kuanza mapema Februari 24. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov amesema Moscow imekusanya maelfu ya vikosi vyake na wanaweza kufanya mashambulizi katika siku za maadhimisho ya mwaka mmoja toka kuanza kwa vita hivyo. Taarifa zaidi inawasilishwa hapa na Halima Nyanza.
Waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov amesema Urusi imekusanya kikosi cha wanajeshi 500,000 kwa ajili ya kufanya mashambulizi hayo makali. Hata hivyo, amesema idadi kamili ya wanajeshi hao waliopelekwa Ukraine inaweza kuwa kubwa zaidi. Aidha, shambulio hilo kubwa linalotarajiwa kufanywa na Urusi linaelezwa pia kuwa ni sehemu ya maadhimisho ya sherehe za jeshi la Urusi zinazofanyika kila mwaka Februari 23. Akizungumza na kituo kimoja cha habari cha Ufaransa BFM, waziri wa ulinzi wa Ukraine amesema Urusi ilitangaza rasmi kikosi cha wanajeshi 300,000, lakini wanaonekana katika mipaka kwa tathmini yao ni wengi zaidi. Hata hivyo, BBC haijathibitisha idadi hiyo kubwa ya wanajeshi hao. Septemba mwaka jana, rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kikosi cha wanajeshi 300,000 kupelekwa Ukraine. Wakati Ukraine ikielezea hatari ya shambulizi kubwa lililopangwa kufanywa na Urusi ndani ya nchi hiyo yenyewe, hali si shwari kutokana na tuhuma nyingi za ufisadi. Ukraine imezindua kampeni mpya dhidi ya rushwa ambayo inawalenga watu mashuhuri akiwemo tajiri mkubwa nchini humo Ihor Kolomoisky. Nyumba ya waziri wa zamani wa mambo ya ndani wa nchi hiyo Arsen Avakov nayo pia ilipekuliwa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mapambano hayo dhidi ya rushwa ni muhimu kuhakikisha kwamba watu hawatumii madaraka yao vibaya. Ukraine imekuwa ikishinikizwa na washirika wake wa magharibi, hususan jumuiya ya Umoja wa Ulaya kupambana na rushwa. Wakati akiingia madarakani, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema mapambano dhidi ya rushwa ni moja ya vipaumbele vyake vikubwa.